Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwenye nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tunda Cappuccino, Tunda kama Tunda pamoja na Ndaro. Ndaro ambaye ni mchekeshaji huyu, mchekeshaji maarufu kwelikweli hapa Tanzania. Sasa hivi unaambiwa Tunda ameshamia kwa Ndaro. Sasa walimwengu wamekuja kumshambulia mwanadada Cappuccino ambaye ni Tunda na kuanza kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye anabadilisha sana wanaume. Alibahatika kudumu na Whozu akapata hadi mtoto, lakini waliobaki ni wale wa one night stand, yani ni unakaa wiki, mwezi, miezi miwili, mitatu, minne, umeenda sana, mnaachana. Kwa hiyo sometimes unakuta hajampata yule ambaye ana sifa anazozitaka. Unajua zile, au unakuta pia mwanaume anakuwa na mambo mengi. Unajua sometimes unaweza kuwa unamsingizia labda Tunda ndo ana shida, lakini huwezi jua wanaume pia ambao anakutana nao wanakuwa na tabia zipi. Unakuta wanaume ndo chanzo cha yeye kutokuwa na mahusiano permanent. Leo namuona yuko kwangu, baada ya siku mbili anaondoka, kumbe amefika kwangu, tabia nilizo nazo hazijamfurahisha, anaamua kuondoka. Sasa hivi kuna video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia siku ya jana ambayo ilikuwa ni usiku wa Ndaro, ambaye ndo huyo huyo mpenzi wa Tunda, usiku wa Ndaro pamoja na Leonardo, wachekeshaji hawa stand up comedy. Kwa hiyo walionekana wakiwa pamoja, Tunda akiwa na Ndaro, lakini kwenye video yenyewe inaonekana walikuwa somewhere, walikuwa sehemu wakienjoy upepo wa bahari, wakifurahia kweli kweli. Kwa hiyo sasa hivi penzi au new couple in town ni huyu Tunda pamoja na Ndaro. Tuangalie kwanza video, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imesambaa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunataka kuangalia, wanasema kwamba vijana tuwe wapole, kila mtu atapata tu kwa muda wake. Wasikwambia la Harmonize, wasikwamba kweli hata nesi wa Amana anaweza kuvaa buti la jeshi. Wasikwamba Tunda ni kama timu ya mpira, kila msimu inafanya usajili mpya kulingana na mahitaji yake. Yani alikuwa na ndoto akitoboa apite na Tunda siku moja. Sasa unamuonyesha nini huko baharini? Ila vijana unaweza zani anamuonyesha mipaka ya kiwanja chake Kigamboni, kumbe wamepanga kumumaliza kabisa. Najiona zamu yangu imekaribia soon. Elewa neno Tunda, naomba uelewe neno Tunda, halafu mwache kuongea sana. Kila mtu na zamu yake, tulieni vijana. Nani aje na sisi to date jamani? Hivi kumbe tunda linaloliwa na wanaume wote linaitwa cappuccino. Nasema hata mimi nitakula tu. Uzuri ni moja, sinaga haraka kiivo kama kina Ndaro tu. Wanawake wadaa wako cheap sana kuwapata. Tunda bado lipo, kila mtu atakula jamani. Jamaa anatimiza ndoto yake kabla hajatoka. Nikizaa mtoto wa kike simpi jina la Tunda, maana haka kamezidi jamani. Hizi kuku kila mtu atakula, kuweni wapole. Kuchukua andazi iliyochanganywa na oili. Okay, unasema kama mbona ghafla sana jamani, Tunda atoke na huyo kabisa, hiyo ni prank, sidhani kama ni ukweli. Wasema Tunda ni simba, kila msimu anasajili kocha, anafukuza, analeta mwingine. Kwenye msimu mmoja ana makocha 7. Yaani kifupi ni hivi, watajipanga na wote wataenea. Kuweni wavumilivu, hela ni swipe for everything. Ndoto yangu ni kudate na Wema, nisiwaze sana, natumaini inakaribia kutimia. Ndaro asisahau kwenda kusalimia kwa baba yake mkwe, kwa baba mkwe wake aone Maandalizi ya mkwe wake yalivyo. Anasema kwamba kuja tu jamani uone. Ndo nini hii jamani, kashindwa Whozu, wewe utaweza? Da, wasanii kwa kweli wanapenda kupasiana kweli kweli. Kwa hiyo Ndaro hafai kula hilo tunda, sio? Anasema kwamba Ndaro sidhani kama ni kweli, ila waha jamani, wang'ang'anizi kweli kweli. Dada yetu ana date na kila mwanaume anayekuja mbele yake. Kwisha sasa anakaribia kuwa kisungusungu kofia. Hii ndo tunda la mti wakati sasa. Ndaro na yeye amejipatia tunda lake, anajilia tunda. Huu wimbo kaimba nani jamani? Nasema jamani, kila mtu atakula hili tunda, msiwe na wasiwasi. Yaani tunda anatumia vibaya uzuri wake. Yaani kweli usililie uzuri, lilia bahati mjini. Huyu mwanamke ni mzuri sana ila hana bahati. Nani aje na sisi tuanzishe kapo jamani? Tunda haliishi radha, kila siku ni jipya. Anasema kwamba nilikutana na mbaba, hawa ni mapambo. Ndaro kajichanganya. Sema mimi naona zamu yangu itachelewa sana, maana bado najitafuta. Nasema life bila kiki haiwezekani, ila mimi naamini hamna mahusiano hapo, ila ni kiki tu. Kila mtu atakuja jamani, tuwe wapole, jambo la muda tu. Jina la nyimbo please. Wanasema kwamba ila tunda uzuri wake wote bado anatumika kishamba tu. Ngoja Leonardo aone yeye, sijui ataenda kumbeba nani. Wanasema Ndaro ameamua kujivisha begi la mabomu ya kutega. Watanzania msiwe na haraka jamani, kila mmoja zamu yake itafika. Vijana wenzangu, na tunda ni wa kwetu wote. Huyu naye ni chinga, hana bei wala nini. Kuwa mtulivu, zamu yako itafika kwa tunda tena, yani wote mtapata. Huyu tunda akili kama za baba yake yule alijijengea kaburi kule Moshi. Yani kwa kweli si Wachaga wapoje, na akili za ovyo sana. Unasema kwamba jifunze kusimamia mipango yako. Okay, anasema kwamba nimeshtuka kuona nyanya mjeshi kama mjeshi, na yeye pia kaamua kuchukua mali. Anasema kwamba nishawahi akiachika Zailisa na naolewa mimi na Manara jamani. Kuna watu ambao wanaoa na kuna watu ambao wanaolewa, yaani wenyewe kazi yao ni hizo, kuoa na kuolewa. Bwana, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, sisi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Tujuaze Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi Tokeli ni Mr. Update wako wa kila siku, endelea kuenjoy taarifa ambazo nakusogezea kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.